E bana, kama kawaida bana, viwanja vya Usarifa. Of course leo kulikuwa na tukio la mkesha wa Mwenge. Kama kawaida, Mnazi TV tumekwambia kila mahali tuhakikisha tunakusogezea update zote. Nimekutana bana hapa na mdudu wa Arusha. E bana, muonekano wake mimi ndio umenifanya of course nije nipige naye story na nimuulize mawili matatu bana. Mambo vipi mzee?
Oji aise.
Uko vizuri?
Oji sana.
Sasa hautokufa, mbona umechomoa drip?
Ai sini aje nimeshaipiga pose yani haikataki babako. Ina stop huko.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mchokozi Mchokozi.
Mchokozi Mchokozi?
Eh.
Ndio jina kabisa.
Ndio jina langu hiyo kamili.
Limetokea wapi hiyo?
Ai jina langu limetokea kutokana na mazingira yanayoishi na tabia zangu mwenyewe.
Okay.
Eh.
Kwani ulikuwa mchokozi mchokozi sana?
Eh, yaani mimi ni mchokozi hapo kwanza sinaga hata rika yani. Yaani mimi nachokoza mtu wote bibi babu yani wote mimi nachokozaga.
Okay. Okay.
Eh.
Chuga ni kubwa bana Mchokozi, unawakilisha mtaa gani?
Ah, mimi niko USA State of River. Yaani niko Usa River.
Okay. Ndio hapa hapa tulipo.
Ah, ndo hapa hapa yani.
Eh bana, mimi nimekuona bana, huu muonekano drip hii. Hii ni pombe, ni soda, ni maji?
Ah, baba hii niko kwenye dozi.
Hii ni dozi.
Eh, hii ni dozi sio pombe wala nini, ni dozi babako.
Ni dozi ya nini?
Hii ni dozi ya kwinini.
Kwinini.
Eh.
Kwani mtu akiwa anakunywa dozi ya kwinini anakuwa amepata ugonjwa gani? Anakuwa na ugonjwa gani?
Babako mimi na ugonjwa kwa sababu ugonjwa wangu mmoja yenyewe kwanza sikelele yenyewe yani yenyewe hiyo ugonjwa.
Eh?
Hiyo ugonjwa ni mbaya yenyewe yani.
Okay.
Yaani wenyewe kwanza yenyewe nikikaga hivi kwanza nikaonaga kushi yenyewe mpaka machozi yanatoka.
Okay.
Eh, kondo nikaenda kwa daktari yule akanipa maelekezo. Akaniambia tukupige drip hii ya miezi 7.
Okay.
Eh, hii hapa niko kama chupa ya 3.
Kwa leo
Eh, niko chupa ya 3.
na kwa siku inatakiwa upige drip ngapi?
Hapana, kwa siku nataka nipige chupa kama 4.
Huo ni ushauri wako binafsi au ni ushauri wa madaktari?
Huo ni ushauri wa madaktari na madokta mjomba.
Sasa hii utakunywa mpaka lini?
Hai inakunywa mpaka ugonjwa utakapoondoka.
Okay.
Eh.
Na huu ugonjwa unahisi unaweza kuondoka lini?
Ah, bana huu ugonjwa mwenyewe nashinda kuelewa ni ugonjwa aina gani. Hili ni ugonjwa la kuzuka.
Okay.
Eh, nashinda kuelewa yenyewe yani.
Haikuumizi wewe kila muda wote kunyonya nyonya?
Kono usha kuona kobe anaumizwaga na mzigo wake.
Mimi sijaiona.
Eh, ndo maana yake hiyo. Unauliza makofi polisi mjomba.
Okay.
Eh.
Eh bana, nakuona pia na darubini, si ni lenzi hiyo.
Eh, inaitwa kaona kaona tena.
Kaona kaona tena.
Hii naona mpaka kesho bamjo.
Eh bana, kesho itakuwaje? Hebu tuambie, hebu angalia.
Kesho. Asa kesho ndio ni mbaya yenyewe yani. Yaani kesho ni kuvunja kiroboto na kisigino.
Okay.
Yaani kesho ibabaishi. Kesho lazima tuwakalishe maboya.
Okay. Okay.
Wewe unaelewa tena.
Bana,
Chuga tukorogagi.
kwa nini?
Hatukorogagi yani aminiki hivyo yani.
Okay.
Eh.
Nini ambacho kinaweza kikapelekea Chuga bana waonekane ni wakorogaji?
Chuga hamna mkorogaji, yani sio onekana mkorogaji. Chuga hamna mkorogaji. Labda mkorogaji ni huko mkoani, lakini huku wote huku ni shpapi tu bamnyo.
Okay.
Eh.
Unahisi kama mkoa gani hapa Bongo ni kama wakorogaji sana?
Ah, sasa babako. Waka mimi sipendagi kusemaga mkoa mkorogaji. Sababu itakuwa na mimi nakoroga.
Okay.
Eh. Kwa hiyo niache hapo juu inaelea tu yenyewe. Sinaelewa tena.
Okay.
Eh.
Bana, mimi nimekukuta bana kwenye mkesha wa Mwenge. Wewe umekuja kuangalia tu vibe au umekuja kupata burudani au wewe umekuja kufanya nini?
Yaani kama kwa pattern kama kwa password utaona yenyewe lazima nidandie stage hapo yenyewe yani.
Eh.
Eh.
Nini ambacho unaenda kutuonyesha kwenye stage?
Wewe utakiona.
Yeah.
Naona mbona zawadi isemwagi.
Sasa tuibie kidogo.
Ah, mimi siimbagi.
Okay.
Wewe kwambia zawadi isemwagi.
Okay.
Weka kwa password.
Okay.
Eh.
Tumalize bana swali la mwisho. Hii drip, kwa upande wa hii drip, huwa unalala nayo hivyo hivyo kabisa au hii inakaaga tu ikifika night unaivua?
Hii baba ichomoki.
Yeye chomoki.
Hii ni hapa hapa. Hii sisi tunalalaga tumekaa.
Eh.
Eh.
Hivi inachukua muda gani ukishajaza hayo maji? Inachukua muda gani kumalizika hayo maji huko?
Yaani sio kujaza. Yaani drip kama drip mjomba, nishakwambia si yako nini? Hiyo tujajaza maji hapo juu hamna hata kitobo mjomba.
Okay.
So hapa yenyewe imetobolewa ni aje?
Kwa hayaishi.
Haezi hii inaishaga sometimes inaisha.
Eh. Ndio nataka kujua yani huwa unayajazaje?
Huu mzigo. Sasa mimi nitajazaje nishakwambia inanunuliwa dukani mjomba.
Okay.
Eh, sasa kama drip yako nini? Eh, inanunuliwa dukani.
Mimi natamani tumalize na neno la mwisho, waambie bana wadudu wa hii town unaowafahamu wewe. Waambie neno moja tu kwa heshima.
Eh, baba tukaze, yani tukaze, tukaze tusilegeze, yani tukaze tuzidi kufly yani. Eh, ni kwisha tu ni yenyewe tu ndio hiyo. Hatunaga maneno mengi sana.
Okay.
Eh.
Hiyo tuongelee sasa. Umenifanya nikuulize tena swali lingine wakati nimekwambia ndio swali la mwisho. Hiyo swala la kukaza, ili mtu aonekane amekaza inatakiwa awe na vitu gani?
Asimuonekano tu unaonekana tu ni aje. Eh, unamwangalia tu mtu appearance yake tu unaona tu mbona kama amelegea.
Lakini Chuga sasa tulegeagi, Chuga sasa tumekazaga.
Okay.
Masaa yote yani. Wewe mwenyewe unaelewa.
Eh, hiyo nakubali.
Eh, hii ndio bostani ya Eden mjomba.
Hebu niambie bana, sasa hivi A Town, najua unasikiliza muziki na unafuatilia burudani ya A Town, si ndio?
Ndio.
Hebu niambie kwenye muziki nani ambaye sasa hivi anasumbua Chuga?
Ah, kidogo namuona Mopali kama vile ni aje anawaburuta.
Okay.
Eh.
Kwa nini?
Asi unaona tu mwenyewe tu unasikiza muziki wake yenyewe anaimba wenyewe. Unajua muziki unaimba alafu wenyewe unakupa attention kusikiliza. Yaani unatamani uendelee kuimba yani usiishe.
Okay.
Eh.
Angalia pale kwenye kamera afu mwambie neno moja Mopali.
Oya, chali wangu nikwambie kitu moja. Pambania kombe, mambo ya asikurudishe nyuma, usimwaze kusi. Kwisha yenyewe.
Eh, bana, huyu umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchokozi Mchokozi.
Eh, bana, Mchokozi Mchokozi bana, kutoka viwanja bana hapa Usa. Of course ni mkesha wa Mwenge. Mimi naitwa Mori himself and this is Mnazi TV mpaka wakati mwingine.